Hello, karibu katika chaneli yangu ya Mtaita Technology, na leo tutakwenda kujifunza step by step Python programming language. Na wewe kama ni beginner, karibu, usihofu, kwa sababu hii video itakusaidia kuanzia mwanzo, namna ya kufanya setup, namna ya kudownload, namna ya kufanya configuration mpaka pale utakapoweza kuanza kuprint first program yako katika lugha ya Python. So kabla ya yote, inabidi tuende katika browser yako tukaende tukatafute program kwa ajili ya kurun Python environment variable. Inabidi tukaitafute kwanza. Kwa itabidi uende kwenye, nitawawekea hii linki kwenye description namna kudownload Windows setup, then uta navigate, utaenda kwenye browser yako, utasogea hapo kwenye browser yako, utasogea kwenye browser yako, then utatype python.org. Yes, mimi nimeipaste tu hii link, nitawekea hapo chini kwenye description. Uta scroll down mpaka pale utakapokuta imeandikwa download Windows installer. Utachukua hii hapa ya kwanza, uta download kwa sababu mimi tayari nisha download. Wewe utafanya kudownload hii set hii installer ya kwanza, na ikishamaliza uta install. Baada ya hapo itabidi uende ukafanye configuration ya path ili iweze kuonekana kwenye executable environment. Baada ya kudownload na kuinstall, utakachopenda kwenda kufanya sasa ni kwenda kufanya kitu kinaitwa kuseti environment variable path. Baada ya hapo utafungua local disk yako C, then uta navigate mpaka pale utakapokuta users. Baada ya hapo uta scroll down mpaka pale utakapokuta user of that PC. Mimi user hapa anaitwa Mtaita HD, kwa nitaifungua hii, nita scroll down mpaka pale nitakapokuta sehemu imeandikwa app data. Kwa nita click app data, then nitashuka mpaka pale nitakapokuta local. Baada ya hapo nita scroll down pale nitakapotafuta sehemu imeandikwa programs, nitaikuta iko hapa chini. Baada ya hapo nitatafuta ni aina gani ya program. Program tunayoitafuta ni Python, then nitaiclick, then nitashika hii Python 3. Baada ya hapo nitacopy hii URL. Yes, make sure umecopy yote. Baada ya kucopy utaenda kwenye Windows Start, utaklik Windows Start, then utaandika environment variable. Yes, kama hivi. Utasubiri ifunguke kama hivi. Then uta scroll down mpaka utakapokuta environment variable, utaifungua. Utashuka mpaka sehemu imeandikwa path. Then baada ya hapo uta click new, then utaipaste humu ndani. Sasa kwa kuwa mimi nisha paste sitaiweka ya kwangu hii hapa juu. Baada hapo uta click okay. Okay. Utarudi tena kwenye Explorer file, then utashuka mpaka paandikwa script, then utacopy pia hii link, uta navigate mpaka utakapoenda kwenye environment variable, uta click path, then uta add path again, again, okay, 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 then uta close. Baada hapo utakata tu hizi window, then uta navigate to Visual Code yako. Baada ya kufika kwenye Visual Code, utakachokitafuta sasa hivi ni kwenda kutafuta extension. Utashuka hapa chini mpaka kwenye extension, then uta navigate, utaandika Python, utaandika hapa Python, then uta install Python extension pack. Mimi nisha install, uta click then uta install. Kisha maliza utafunga hii window. Baada ya kumaliza hapo, utakata Visual Code yako.
Then utaifungua upya. Utafungua upya Visual Code. Yes, utafunguka kama hivi. Baada ya hapo utahakikisha umefungua folder lako, aidha ni hapa kwenye desktop, mimi nimefungua la kwangu linaitwa coding. So nita navigate, nitarudi kwenye Visual Code, nita scroll down mpaka hapa nitakapokuta imeandikwa Python. Python, then nita click, nita add file within the Python. Nitashuka hapa kwenye Python, then nita click new file, then hapa nita click, nitaandika faili linaitwa hello.py. Cha msingi kabisa na cha kuzingatia wakati una rename file ya Python, yes, hapo utakliki then uta add file inaitwa hello.py. Yes, just creating file. Okay, just wait. Okay, faili already limeshatengenezwa. Baada ya hapa sasa kufunguka faili, tutaenda kuandika kodi zetu hapa ndani. Ukitaka kucomment kwenye Python unashika shift then unafungua hashtag. Kwa comment zinakuwa kwenye mfumo kama huu. Sasa leo tutakwenda kujifunza Python kwa upande wa introduction to Python. So kozi yetu leo tunachotegemea ni kujifunza what is Python, what is Python, lakini pia tutajifunza computer is very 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 slow. Okay, tutajifunza nini maana ya Python, lakini pia tutajifunza kwa nini tunasoma Python. Kwa nini tutajifunza tunasoma Python, lakini pia tutaandika first program. Yes, first program in Python. Lakini pia baada ya hapo tutajifunza nini maana ya variable. Tutajifunza nini maana ya variable in Python. So leta twende tuanze. Python ni nini? Python ni simple and powerful programming language used for web development. Yes, is used for web development, used for, yes, for web development. Python is a high-level programming language which is used for web development, data scientist, machine learning, lakini pia it is to learn and a simple syntax. Kwani tunasema ni simple syntax ukilinganisha na C++, ukilinganisha na C programming, ukilinganisha na Java, ukilinganisha na Mongo, ukilinganisha na hizo programming language zingine zote, hii ni simple. Kwa sababu gani tunasema ni simple? Syntax zake ni nyepesi kabisa, sio complex. Lakini pia tutakwenda kuangalia kwa nini tunasoma Python. Cha kwanza kabisa, easy to learn.
Kwa nini tunasema ni easy to learn? Mtu yoyote yule anaweza kujifunza hizi high level programming language. Kwa sababu gani? Zipo katika lugha inayoeleweka, lakini pia ziko katika simple syntax. Kwa ya kwanza kabisa ni easy learning. Ya pili ni high demand. Kwa nini tunasema ni high demand? Katika soko sasa hivi la maprogramming, lugha ambayo inashika kasi kabisa ni lugha ya Python. Kwa sababu gani? Hii ni lugha ambayo inatumika katika sehemu tofauti tofauti. Inatumika kwenye web development, lakini inatumika kwenye data analysis, lakini pia inatumika kwenye artificial intelligence kutengeneza hizi ChatGPTs, hizi asking nani AI, kutengeneza hizi Copilot AI inatumika Python. So kingine ni good salary, kwa sababu watu wengi ambao wanajua hii lugha wanatengeneza pesa kwa sababu inatumika katika industry tofauti tofauti, lakini pia ni large community, watu wengi wanaitumia hii lugha ya Python. Cha tatu, cha sita, good for beginner. Kwani tunasema good for beginner? Kwa sababu haina complex syntax, no complex syntax kabisa, haina complex syntax, haina complex syntax. Ngoja nikuorozeshee katika mpangilio ambao unaweza ukaelewa vizuri. Nimekupa hapa baadhi ya advantage kwa nini unasoma lugha. Usije ukawa unasoma lugha lakini haujui kwa nini unasoma lugha. Hii ilikuwa ni ya kwanza, I think so. Ya pili hapa. Yes. Tulisema ya kwanza kabisa ni easy learning, high demand, good salary, large community, versatile language, good for beginners. Tulishia hapa. Good for beginner tutaiona wakati tunaenda kutengeneza first program in Python. Tutaona kivipi tunasema ni nyepesi kwa beginner. Lakini pia versatile language manake ni lugha ambayo ni nyepesi, inabadilika kulingana na kitu unachokifanya. Good for data scientists and machine learning, tushasema kabisa inatumika kwenye artificial intelligence hii Python. Cha advantage ya sita, ya nane ni good for web development, tushasema as nimeanza inatumika kwenye define yetu pale tumedefine Python tukasema inatumika kwenye web development. Lakini pia good for automation, kutengeneza hizo automation system inatumika sana sana Python programming language. Good for scripting, maanake kwenye kutengeneza scripting hii iko very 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 good. So step ya pili tutakwenda kuangalia sasa kivipi tunaweza kuandika first, kuprint first hello world kwenye Python. Mimi naweza nikashika tu nikafuta nusu sasa for now. Then baada ya hapa nitakwenda kuandika sasa the first program in C, in Python. So nita namna kutoa output kwenye Python, unaandika tu print, then unafungua brackets, then unashika double quotes, then tunaandika tu hello world. Yes, hello world. Baada ya hapo hakuna ku terminate wala nini. Ndio maana tukasema hii lugha ni very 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 simple syntax. Tumezoea kwenye lugha zingine tunaandika mara print f, usisahau kuweka labda na format specifier, usisahau kuterminate, lakini hii haina hizo vitu. Unaandika tu then una print, unaona output yako kabisa Very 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 simple. Unaona kabisa hello world. So baada ya hapo sasa tutakwenda kuona the variable ni nini. Sasa tushaona namna ya ku output. Yes, tushaona namna ya ku output kwenye Visual. Sasa tunakwenda kuangalia variable ni nini. Yes, variable ni nini? Variable is placeholder for storing a value. Yes, simple. Variable is just like a placeholder or container for storing a value. Kwani tunasema ni kama container? Ni kwa sababu inatumika kuhifadhi ile value tu ambayo unahitaji kuitumia. So kuna aina nyingi za kuandika sasa hizo variable. Kivipi tunaweza tukaandika? Yes, kivipi tunaweza kutengeneza hizo variable? Tutaona hapa kivipi tunangoja ni zoom, just zoom, then nifunge hii ili tuweze kufanya hapo wote kwa pamoja. So leo tutatumia data type tatu, data type nne, ambayo ya kwanza data type. Data type ni nini? Data type ina specify the type of value a variable can hold. Kisema hivi maana yake inaenda kukuelezea je, ni aina gani ya variable imeistore hiyo value. Yes. Simple. Inakuelezea ni aina gani ya value hiyo variable imeihold. Kwa mfano nimesema labda age equal to 12. Yes, nimesema umri ni 12. Maana yake hapa ilichofanyika kuwa hii age ambayo ndio variable, sawa, na hii 12 ambayo ni value. Hii data type inawakilisha kuwa ni aina gani ya age imeshika hiyo value ambayo ni 12. Ni aina gani, yes, ya variable, yes, imestore hiyo value. Je, hiyo value ni aina gani? Sasa hapa tuna aina za data type. Ya kwanza kabisa ni integer. Ya kwanza kabisa ni integer. Kwanza kabisa ni integer. Integer tunasema ni the whole number. Integer ni whole number, namba nzima bila decimal. Yani moja, koma mbili, koma tatu, koma nne, koma tano, koma sita, koma saba, koma nane, koma tisa. Hizo ndio mpaka utakapofika huko. Hizi ndio integer ambayo ndio whole number. Lakini pia tutaangalia aina nyingine ya variable ambayo ni aina nyingine ya data type ambayo ni float. Float tutaangalia string. Float ni decimal number. Kwa mfano hizo ambazo zinaanza 1.5, 2.5, 3.5. Yes. Hizo zote ni float. Yes. So tunaangalia the number with precision. Zile namba ambazo zina decimal 1 point, 2 point, 0 point, hizo ndio float. So tukiangalia string, string ni combination of character, more than one character. Kwa tukisema hello means ni more than one character. H is a single character, E single character, L single character. Yes. Ukisema world ni combination of character. Ukisema Python as long as ni combination of character. So hizi ndio data type. Lakini kuna data type nyingine inaitwa boolean. Boolean. Yes. Boolean. Boolean hizi inatumika kusema true or false. Kwa Kwa mfano ukisema is a student, yes, ukisema is a student, ukisema is a student is a true or false. Je, ni mwanafunzi? Inaweza kuwa ni ukweli au ni uongo? Yeah. So kwenye issue ya kudili na data type, maana yake tutadili na hizi data type za aina nne. Kwanza ni integer, pili ni float, ya tatu ni string, ya nne ni boolean. So tushaangalia hapo, tunaweza kuangalia sasa ni kivipi unaweza kuandika hiyo data type yako na kivipi unaweza kuprint a variable with a combination of text. So naweza nikasema tuandike hapa sasa, tuseme labda kijana ana umri labda wa miaka kadhaa, na tunaweza kuprint na combination ya text. Una print vipi? Tujifunze hapa kifupi. Then tunaweza kuandika sasa, tukasema labda tunaweza ukasema age, kisha sema hapa juu, tunaweza tukatoa tu tukaenda sasa kufanya in demonstration way. Tukasema age ni 33, 34 labda tukasema. Tulishasema hii ni simple syntax, hakuna kuterminate wala kufanya nini. Huwezi ukasema una terminate kwa sababu hii tushasema ni simple syntax. Sasa tushasema age ni 34. Sawa? Tukitaka kuprint tuna print vipi? Unasema tu print, then unachukua unaandika tu age. Hapo unakuwa umeprint hiyo age yako. Una print age, unapata output. Yes, unapata output ya age, unapata age ni 34. Hii ni ile ya kwanza kabisa ambayo tuliprint. Kwa tunaweza tukai comment, tukapanda hapa juu tuka comment, tunaweka hash, then tunakuja kuendelea. Sasa nataka mimi ni print niseme sasa your age is labda 34. Baada ya hapo niseme years old, means combination of character. Printing, tuna print age along with a text. So nitarudi hapa, nitaandika kitu kifuatacho. Nitakuja nitaandika hivi, nitasema tu, nitachukua double quote, then nitasema your age is, then nikishasema your age is, then nitachukua, kuna namna tofauti za kuprint. Yes, hapa hivi tutaweka hivi, then baada ya hapa tutatoka hapa nje, tutachukua aina hii nitakao kuandikia hapa. Hapo utakachokifanya, tutatumia kwanza kitu kinaitwa f string, utaandika hapo f, then hapa tutakachofuata hapa tutasema tu hapa hapa tunaandika hapa juu, utachukua curly brackets, yes, then utaandika age, then hapa utatoka nje utasema utachukua hivi, haina haja ya kuweka hivi, yes, unaishia hapo. Then hapa usiache nafasi, ukitaka hii variable itoke na space utaacha kwa hapa hapa hivi, napo hapo hutaacha nafasi, utakuja hapo utamalizia, utasema years old, yani utakuwa umemaliza. So ukitaka means unaweka in out, yes. So ukitaka kuprint hapa uta print tu, oh, have error. Ukitaka uta print means hapa hapa tutaandika hivi, then utasogea hapa, haina haja ya kuandika hizi, hapa haina haja, utaandika tu hivi simple way kabisa. Print hii h f inaitwa f string, maana yake tunaunganisha along as na hiyo variable name. Kwa hapo tukija tukiprint tutapata years old ni 34. Yeah, yes, your age is 34 years old. Yeah. Sasa nikitaka kuandika variable labda ya string, naweza nikasema tu name ni sawa sawa labda na Jina lako sasa nini? Tukasema Mtaita Tech. Kwa hiyo nikija kuprint, maana yake nitaprint. Kuja kuprint, nakuja tu kuprint, naandika nakuja na print tu jina lako, nasema print print na print labda jina lako na labda na nasema "Welcome to programming class." Hapo una print jina lako katikati, then tunaweza tukaona output inavyokuwa. Yes, tunaona output. Python iko slow kidogo kwenye kwa sababu inafanya execution ya line to line. So wow, umeona imesema "Welcome to Mtaita Tech programming class." Yes. Hivi ndio namna ya kuandika variables kwenye Python. Hapa naweza nikaandika tena variable ya boolean, naweza nikaandika boolean. Yes, nikasema sawa sawa na false. Then nikaja nikauliza labda is student question, inaweza kuwa true au false. Naweza nikauliza is raining, labda inanyesha. Is raining, alafu nikaja nikasema labda nika print nikasema labda nikauliza if it is raining. Yes, hapa nitauliza sasa is raining, je, itakuwa ni ukweli au itakuwa ni uongo? Je, tukija tukiprint itatuletea nini kwenye output? It is raining, true. Maanake variable tulio assign, tumeassign kuwa variable ya is raining ni true. Je, tukisema ni false, maanake tunategemea output wakati tume question, tunategemea output ije iwe false. Yes, false. Is raining na ask questions, then tutakuja tuone, je, itatuletea nini? Nimeandika kwa herufi ndogo, maanake nataka caps. False, false, nataka herufi kubwa. Then ukija ukiprint, maanake itakwambia kama yes it is raining, amekwambia false, means kuwa hainyeshi. So mpaka hapo tushajifunza namna ya kutumia variables, namna ya kuprint. Yes. So kama video imekusaidia usisahau kushare, kulike, comment kwa video kama hizi, then nitawekea kama una swali utaweka comment, then nitaona namna gani ya kusaidiana kama ume stuck sehemu ya kufanya installation na sehemu ya kufanya configuration.